Tumemaliza kesi salama kama mlivyosikia. Kwa waliohudhuria mahakamani wanajua kwamba maombi ya leo yalikuwa yanahusiana, maamuzi ya leo yalikuwa yanahusiana na maombi yaliyoletwa na wanachama wenzetu wa Cuf ambao walikuwa kimsingi kabisa hawaridhiki na uongozi ulioko madarakani kwa sasa. Wao wanasema au wameleta madai kwamba uongozi unakanyaga katiba na nini, na hivyo wakaitaka mahakama itoe maamuzi yake kama kweli hayo wanayoyadai yana ukweli na yana msingi. Lakini wakati kesi ya msingi kuhusiana na hayo ikisubiri kusikilizwa na kuamuliwa, leo hii tulikuja kwa ajili ya maamuzi madogo yaliyotokana na maombi madogo walioomba kwamba wakati kesi hii ya msingi ikisubiri kuamliwa, basi hawa viongozi watatu, yani kwa maana ya Profesa Ibrahim Haruna Lipumba pamoja na Magdalena Sakaya na katibu mkuu wa Cuf Harubu Shamsi, wote hawa wasimamishwe, wasifanye kazi za chama cha wananchi Cuf mpaka pale maamuzi yatakapotoka. Sasa mahakama leo hii mara baada ya kusikiliza hoja zao na hoja zetu sisi upande wa hawa walioshtakiwa hawa kina Profesa Lipumba, imesema kwamba inaona kanuni au matakwa matatu ya kisheria ambayo yanaweza yakaifanya mahakama endapo yakitimia, mahakama ikamsimamisha au ikawasimamisha hao viongozi, basi hayajatimizwa na waleta maombi. Yaani imeona kwamba haya au mazingatio au hivyo vitu vitatu havijatimia. Vitu vyenyewe wamesema kwamba endapo kuna kesi ya msingi, hili wameona lipo, kuna kesi ambayo inaonekana inawezekana ikasikilizwa baadaye itaamliwa. Lakini kuna mambo mawili ambayo yaliyobakia katika hayo matatu, swala la kwamba hasara gani watakayoipata wao endapo hawa viongozi watatu Profesa Lipumba na wenzio wakiendelea kuongoza chama kwa kipindi hichi ambacho kinasubiri kesi ya msingi wataathirika. Hili wameshindwa kulithibitisha na imeonekana kwamba hasara watakayopata ni sawa na hakuna, hata kama viongozi hao wakiendelea kuwepo madarakani. Lakini la mwisho ni uzito wa hasara, ulinganifu wa hasara kwenye mizania, kwa maana ukiweka kwenye uzani hasara watakayoipata wao na hasara watakayoipata chama na viongozi hawa, ni hasara ipi ni kubwa kuliko nyingine. Mheshimiwa Jaji au mahakama kwa ujumla imeona hakuna hasara kubwa zaidi ya ile hasara watakayopata hawa viongozi watatu pamoja na watu ambao waliwachagua kuwaweka madarakani katika kipindi hichi ambacho wao wanataka wasimamishwe, ni hasara kubwa mno. Kwa hivyo kwa misingi hiyo maombi yao yameonekana hayana mashiko na yameondolewa mahakamani hapa kwa gharama, kwa maana ya hawa walioleta haya maombi, Musa Haji Kombo na mwenzie watatakiwa walipe hasara yote inayotokana na kuwaleta mahakamani hao watu watatu, ikiwemo na chama cha wananchi Cuf kwa maana ya bodi ya wadhamini. Na pia maombi yao yameondolewa, hayapo tena mahakamani. Kwa hiyo kwa sasa wanaendelea kufanya kazi kama ambavyo sheria inataka, kama ambavyo watu waliowachagua wamewapa dhamana ya kuendesha chama wanavyoendesha kama walivyochaguliwa. Gharama, swala la gharama huwa linafuata. Tutaleta maombi ya kujua ni hasara gani, ni kiasi gani cha fedha ambacho Profesa Lipumba ametumia, ni kiasi gani cha fedha ambacho Magdalena Sakaya ametumia, na kiasi gani cha fedha ambacho Harubu Shamsi ametumia pamoja na bodi ya wadhamini kwenye kuendesha hili shauri. Kwa hiyo tutaleta mahakamani maombi yao ya gharama, mahakama itaona kama yanakidhi kiwango hicho cha fedha kinakidhi takwa la sheria au la, then itafanya maamuzi yake. Then tutaenda kukamata vitu vyao, tutawakamata wenyewe ili mradi tu hizo gharama zilipwe, kama tutaweka ndani au tutauza vitu vyao ili hizo gharama zitakazoamliwa na mahakama ziweze kurudishwa.
Mimi naitwa wakili Hashimu Mzirai, ni wakili wa kujitegemea, lakini ni wakili wa waombaji waliokuwa kwenye kesi hii na ni wakili pia kwenye kesi ya msingi ambayo tutakuja kuona mwendelezo wake. Waandishi wa habari, tulikuwa kwenye maombi namba 30 ya mwaka 2022 Mahakama Kuu hapa Dar es Salaam, ambapo mahakama imetoa uamuzi, na katika uamuzi kwa ufupi, mahakama imesema haikuona sababu za kusimamisha viongozi wa kitaifa wa Cuf baadhi ambao tuliomba wasimamishwe Mpaka kesi ya msingi namba 663 2021 iweze kusikilizwa. Kwa hivyo mahakama imekataa maombi hayo, lakini kesi ya msingi itaendelea tarehe 14 mwezi wa 3. Sasa kiufupi, mahakama zetu zinaendeshwa kwa sheria za bunge. Kwa sheria zetu, maombi kama haya yanapokataliwa, huwezi kukata rufaa mahakama ya rufaa. Sasa hizo ni changamoto ambazo wabunge wanapaswa kuziangalia, kwa sababu kwa dunia inavyoenda inatakiwa kwa wakati mwingine bunge litizame sheria kama hizi, kwamba wakati mwingine pale ambapo hujaridhika uwe na haki ya kwenda mahakama ya juu, kwa sababu pale ambapo unaona kwamba hili jambo ni sahihi na usahihi wake ni huu, halafu maamuzi yanapotolewa, basi sheria za bunge zinasema ikishatolewa uamuzi basi inabidi urudi nyumbani usubiri kesi ya msingi. Kwa hivyo hali halisi ni hiyo, na kwa mazingira niliyoeleza kisheria kwamba ni jambo ambalo hatuwezi kusema hata kama hatujaridhika na uamuzi wa mahakama basi tukate rufaa. Kwa sheria zetu huwezi kufanya hivyo. Asanteni sana.
Somtan Company Limited ni wauzaji wa matairi bora na imara kwa magari makubwa na madogo, chapa ya Changshan Tires. Tuna zaidi ya miaka 17 kwa uuzaji wa matairi bora na yaliyopitia viwango vyote vya uimara kutoka China na hapa Tanzania. Unapofika dukani, ulizia matairi chapa ya Changshan kwa kuwa ni matairi sahihi kwa gari yako. Tunapatikana mtaa wa Livingstone na Narung'ombe jijini Dar es Salaam, na pia tupo jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba 0773 100 838 au 0622 032 260. Changshan Tires, kwa uhakika wa safari zako.